We can say you millennials ndo mna enjoy marriage. Us in future we see no marriage. 'Cause leo ako na huyu, kesho ataenda kati ya ule, kesho anaenda kati ya ule. Sa you know? So nyi ndo mmeenjoy marriage.
By the So this generation hawataki marriage.
No, they wanataka tu like hit and run. Akikupata mtoto hivyo ndiye ameenda. Kimwambia uko na mtoto anaruka, anasema mtoto si wake, oh ulimcheza. And that time ni wewe uko loyal. Unaona? So pia boys wenyewe ndo wanaruka madem. Ndio maana unapata madem pia hawataki maboys. Yeah.
Kwa hivyo we ukiangalia generation yenyu sahii hawataki marriage.
There's no marriage, hakuna hata love. Imeisha na nyinyi. Na mama guka au ndo walikuwa wanapendana. Hii sasa hii yetu ni ya kudanganyana, tunapendana akili na mdomo. I love you alafu inaisha. Nazo
Life yako ni gani sana? Uko kwa street ama uko kwa drugs?
niko kwa drugs. Yeah.
Okay. Gani hizo?
Shisha, ngwai.
Nini?
To you. As you know, the society, they are against people who are on the streets. So unapata the only friend you have, you just use those drugs. Kutumia shisha si kupenda za zingine. Unapata tu, yani unaona tu ndo rafiki yako. Kumbuka traumas uko nayo, what you are going through. So it just cool you down. Like inakufanya tu unatulia, juu ndo rafiki peke yake uko naye. Juu huwezi enda uambie rafiki yako. Ukiambia dem mwenzako pia unajua pia madem ni masnitch. Tenda kutangaze kwa jirani. Wakusengenye, mkikosana nenda naambia mwenzake. So unapata me, for me, drugs are my friends.
Do you have a parents?
Niko na only mom. And you know, ukiwa firstborn, responsibilities zinakuanga mingi. 'Cause wadogo wanakuangalia wewe. And you have to struggle for them. And you know, firstborn is a second parent to their parent. They parent their parents. So tunaombanga tu God, as God says, anatakanga wale wabaya, si wale wazuri. He listen to them na anawakubali.
Amen.
Hata ukiangalia kwa Bible inasemanga wale wabaya Mungu ndiye anatakaga. Kwa hivyo wale wananyenyekea pia wasijione wao ni holy sana. Yeah.
Do you feel hii kikao ni nzuri sana when tunaongea?
Yeah, inasaidia 'cause mtu anajiongea inamtoka.
How old are you?
I'm 20.
Uliingilia drugs ukiwa how old?
18.
18. Goals zako ni gani kwa life?
Goals zangu, I wanted to do media.
You want to?
Do media.
Why young ladies wanaenda kwa street?
Mi pangu niliendanga kwa street, ngukua sisi kwetu tulikuwa wengi na baba yetu hakuwa anashughulikanga na sisi. Sasa mama yetu ndiye alikuwanga tu peke yake na tuko 12. Sasa alikuwa anashindwa atalipia nani shule na nani atalipia shule. Sasa ilikuwa inabidi sisi wote tuende tukatafute. Wewe ukipata ukuje ujilipie school fees. Mi yangu ilinishindanga na nikakuja tu kwa street. Mi nimekuwa chokola, nimekuwa mwizi, nimekuwa malaya. Zote hakuna yenye sijapitia.
Ulipata mtoi ukiwa na miaka ngapi?
13 years. Mi wangu kwanza alikuwa wa customer. Customer ndio alinidanganyanga tukaingia kwa room ndio nikapelekangwa hapo Toro.
When ulipewa mtoto na customer, uliambia huyu customer?
Customer hata hakujua. Hata sijai muona.
Yeah. When ulipata ball, uliendelea bado na street ukiwa na ball?
Yeah, yeah. Hadi siku yangu ya mwisho ya kuzaa.
Unaogopa ball ama unaogopa ugonjwa?
Lazima uogope mimba kwa sababu lazima ufanye kazi.
Uko na watoi wangapi?
Mi niko tu na mmoja.
Ni wa customer mama?
Eh, actually simjui.
Unamjua? Eh.
Ujue utakuwa umefanya kazi, umefanya na watu wengi. Mwishowe ukikuja kurealize uko na ball utajua mtoto ni wa nani.
Customer wengi ni wazee ama ni vijana?
Tuguka. By the way, unapatanga watu wengine ni tuguka. Si rahisi upate kijana by the.
Kwanza mwingine anakwambia mimi nataka tu Gen Z.
Na sasa ni wa miaka kaa ngapi hivi?
Anakaa 50 something. Hadi wewe mwenyewe ukimwona anakaa tu rika ya mzee wako kabisa. Lakini juu uko hapo mboka inabidi.
Wewe ulienda street ukiwa na miaka ngapi?
Nilianza kwenda street nikiwa 13.
Na ulinipea story kidogo. So when ulienda ukiwa na 13 years, haukuwa scared, haukuwa muoga, haukuogopa?
Kale kasikiari ukuwa nayo, lakini mabesti uko nao wanakwambia usijali.
Tutaenda tutafanya, alafu unajua ukienda saizi uendangi ukiwa sober, juu huwezi fanya ukiwa sober. Lazima utapatiwa tu vitu utatumia. Customer kaa 15, hiyo ndo kidogo.
Ujue the more unaona mboka mingi ndio unachangamuka. Huwezi choka. Na uko hapo ati juu ya feelings zake, yeye ndiye ako kwa feelings. Wewe uko hapo juu unajua hii ni kazi. Yeye akiwa juu wewe unakuanga ukipiga hesabu ya hii pesa. Haya, nimepewa kipanchi. Panchi iko na unga, iko na nini na nini na nini nini ingine nimebakisha. Nikitafuta hiyo shoti ingine itakuwa ya nini? Na stingo ni pesa.
Kuna punch, kuna ya 300. Sasa tuseme hii kuna scorpion kanunga. Si kuna ukuta, hapo kuna ukuta, like utainua mguu mmoja juu, nyingine iko chini. Sasa like yeye atachoka sana, sasa ataenjoy. Sasa utalipisa like 700.
Mavijana wanataka nani na wasichana wanataka kina nani?
Haya, hawa wasichana wadogo wadogo wanataka hawa zai.
Wazee.
Na yeye mzae anataka huyu msichana mdogo, juu msichana mdogo atamuonesha mastingo zote. Na mzae hapo ndiye analidhikia. Na hawa vijana sisi tumekomaa ndio wanatutaka juu sasa hata sisi mili yetu tukikomaa inataka tu kushinda ikifanyiwa fanyiwe hivyo.
Tunaendea sugar daddy juu atani satisfy, atasort bills zangu. Juu nikitaka anything ni just one phone call nimwambie.
Demu wa street anaweza oleka, anaweza kuwa wife.
Ukipata msee ako serious, aya ana change vizuri sana. But ita depend mwenye utapata. Kuna mwenye utapata ataenda atakujudge na venye alikupata kwa hiyo street, atakutumia vibaya. Na kuna mwenye utapata yeye anataka kuchange life yako. Si tuna mango ndio tupate do. Lakini sasa ukishanichukua ni settle, nini ingine nitatafuta na unalipia kila kitu. Ukiwa pale ile ni mboka.
Do you think ukiwa msichana kama 16 years wazazi wanakuachilia uende ukawatafutie?
Madem wa ghetto by the way wanaanza kuhustle wakiwa wadogo sana. Utapata mtu age ya 11 alishaanza kufanya kazi. Utapata mtu hana food, kuna situation ya lazima ambie mama yake ambuyie pads. Kuna mtu yani anaangalia mdogo wake, mali yako ye, unajua mi sikumaliza na kuna mdogo wangu ako shule, lazima nisaidie mam, huyu mtoto afanye nini, aende shule.
Life ya street ni poa.
Si poa.
Wewe umekuwa ukifeel kufanya nini kwa life?
Mi naweza taka kufanya beauty, hiyo ndo passion yangu.
Wewe uko kwa life gani?
Ya dom.
Ndom. Why ndom?
'Cause like nikitumia dom, kama niko na stress zinapunguka.
Stress za nini?
Like niko na mtoi, sasa tuseme anataka kitu na sina pesa. Sasa niko na hiyo tu ka 50 bob na tu nachukua dom, sasa hizo stress zinaisha.
Uko na watoi wangapi?
Moja.
Ulipata wapi mtoi? Chali ama street ama nini?
Street.
Kwa street. Unajua budake?
Zi.
Ukienda street wanawapeanga do.
Unapata kuna wenye hata kupea anatoroka. Utaambia wenye mko na wao mtampangia. Next time akikuja, like unaweza mpola mtoe manguo na mchape.
Natumianga drugs, natumia pombe, natumia bangi, natumia jaba. Hakuna kitu situmii.
Ulianza drugs kwa sababu ya nini?
My parents separated, though relationship yao ilikuwa toxic. Ile ukiangalia unaona tu ni stress tu. Like unaona ukiwa kwa nyumba yenye iko na toxicity, huwezi kuwa na peace of mind. Sasa mimi najuanga mimi nikitumia drugs zangu nikae peke yangu, iko sawa. Beshte yangu ni drug.
Nimekuwa kwa ya pombe.
Umekunywa pombe for how long?
Nilianza nikiwa na 14 years.
Sasa uko how old?
Sasa niko 21.
Ati umesema unakunywa pombe ku avoid na nini?
Stress, mawazo, depression.
Ile kitu napendeanga tu hii church ati nikukubali. Unaona hao wajakubalika huko nje. Hii church inakubalingia hao watu. Na inanifurahishanga sana na nasikianga vizuri sana na nasikianga niko kwa God sasa. God alikuja juu ya hao watu wabaya awabadilishe wakuwe watu wazuri. Wako na church hapa na Mungu anabadilishanga. Wakuje hii church na tutabadilika.
Niko na kitabu hapa nimeandika historia yangu ya maisha yangu, kule nimetoka na kile ambacho ninafanya sasa na yale ambayo nimefanya.
Na ninauzanga hii kitabu only 1000, na ni kwa sababu ya kuempower maisha ya watu. Nina watoto nina feed 1000 na ninasomesha wengine. Pia niko na street ministries ambazo ninafanya kwa vijana. Nimeempower wengi, nimepeleka wengi driving school, nimeempower wengine na pikipiki, nimeempower wengine na small businesses. Na kwa hivyo ningeomba your support ili niweze kuendelea kusupport the lives of the people na niendelee kubadilisha maisha ya watu. Ukienda kwa bio yangu utapata link pale na utaweza pia kupata hiyo kitabu na itakuwa baraka kwako. Niko na sehemu hapa mahali ambapo nataka kuweka mashini za kushona nguo, na pia nataka kuweka mahali pa beauty, na pia nataka kuweka welding machine mahali pale na barber shop, na pia nataka muweze kusimama na mimi so that we can continue to empower and to change lives, hasa sana sana wale ambao ninatoa kwa drugs, ninatoa kwa crime na ninatoa kwa prostitution. Ninawakaribisha sana muweze kusimama na mimi, na pia ninahitaji kamera. Kama mko na kamera nipatie. Kuna wengi hapa ambao nimetrain kwa media na wanahitaji hizo cameras, and God will bless you. Maandiko inasema in the book of Isaiah 61 verse 7 ya kwamba badala ya aibu nitawapatia maradufu. Leo niko hapa kuondoa aibu ambayo uko nayo ama aibu ambayo inapanga kufuata maisha yako, ya kwamba hautahaibika, lakini badala ya kuaibika utapokea double instead of your shame in Jesus name. Kwa hivyo pokea baraka zako. Mahali ungeaibika, wacha waone ukifurahia. Mahali ungeaibika, wacha waone ukiinuka. Mahali ungeaibika, wacha waone ukifurahia. Wacha kile walisema huwezi kuwa nayo uwe nayo. Kama walisema huwezi pata nyumba, upokee nyumba. Kama walisema watoto hawezi soma, wasome. Kama walisema huwezi pata kazi, upokee kazi. Kama walisema utakufia kwa street, waone ukiwasaidia in Jesus name. Maana badala ya aibu Mungu anakupatia maradufu. Receive double instead of your shame.